Pole.
Ya nini?
Mmefungwa.
Kawaida ya mchezo.
Umeridhika?
Sasa unataka nilie?
Matokeo umeyapokeaje? Kuna kipindi unaliaga.
Nimesha hiyo level nimevuka.
Sasa hivi haulii.
Silii tena.
Unakubali.
Tumefungwa na tumefungwa kwa uzembe wetu. Kwani kuna shida?
Amekuwaje? Amekuwaje pengine kwenye uzembe?
Si tumekosa nafasi, wenzetu wamepata, wamezitumia, shida iko wapi?
Kile ambacho mlikitarajia pengine kimeshindwa kutokea.
Yeah.
Mmevunjika moyo kwa kiasi gani? Mchezo wa kwanza nyumbani.
Mimi binafsi sijavunjika moyo. To be honest, sijavunjika moyo. Ninaamini kwamba muda unakuja. Yes, tumepoteza nyumbani, japokuwa haikupaswa kuwa hivyo. Tumepoteza nafasi nyingi za wazi, hususan elimu kwanza, tumepoteza nafasi nyingi za wazi. Nafasi ambayo tungezitumia vizuri tungeweza kupata zaidi ya goli moja. Umenielewa vizuri? So wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia, tumefungwa. Tumefungwa nyumbani. Tunaamini kwamba nafasi inakuja kwa sababu amini ligi, sijui niseme ni ligi, sijui niseme ni nini.
Makundi.
Makundi ndo ameanza na mnyama ni kawaida yake kufanya vitu kama hivi.
Kwa Mkapa hatokagi mtu, lakini safari hii tumeona pakiwa pazito.
Nani Petro? Ndio tumecheza na Petro. Petro.
Petro de Luanda.
Nafikiri mechi ilikuwa ni ya kushia, mechi ilikuwa upande wetu. Umenielewa? Lakini sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni wachezaji, yani sijui nani ni mlaumu, lakini ninachoamini ni kwamba nafasi bado ipo. Yes.
Hakuna kulaumiwa.
Sasa tukianza kulaumiana hapa tutakuwa tuendelee mbele. Yani tukianza kushikana uchawi hapa tutakuwa tuendelee mbele. Kila siku kila mtu tutamlaumu. Kikubwa tumekubali kwamba leo tumefungwa. Yani lazima tukubaliane. Makosa yametokea, kosa moja na tumepoteza, tugange ambalo linakuja mbele yetu. Tukianza kulaumiana sasa hivi kazi itakuwa kubwa hapa. Shughuli itakuwa pevu. Yes.
Imani yako ikoje kwenye michuano inayofuata, mechi zinazofuata katika michuano hii?
Nafikiri imani yangu mimi ni kubwa na ninaamini tunaweza tukavuka kwenye hatua hii. Kikubwa ni kuangalia wapi tumekosea ili tuweze kwenda mbele.